Vipi wasee, Alberto Maisha States, niko hii place inaitwa St. Cloud. Nimeanza hii job kama 5 asubuhi, 5:30, and the job hapa the same pit niko from the last video. Nachukua zile rocks zinaitwa riprap, 3 inch minus, big big rocks hivi. Nataka kumwaga kwa drainage moja hapo hivi, kuna ka creek hivi, barabara inapita hapo through. So niko hapa St. Cloud, tumeanza kurekodi hapa bana, juu tulikuwa wapi huko? Tulikuwa ile place ingine, ilikuwa hatungeanzia huko bana. Nimekuwa nikidrive for an hour sahii so far, so ndaanza hii clock maazi nianze kui haraka haraka mapema hapa hivi. Changanikiwa itwaje? Riprap rock. Nachukua 23 tons, itakuwa heist, alafu naenda highway. Hata ingia baada, hata tuishie kwanza hapa. Ito St. Cloud by the way, Minnesota. Ni college town, ni place poa sana. Kuna rain, bado kuna giza, ni asubuhi lakini vile kuna cloudy, mvua haikaagi hivi kila saa. So tukaa 15 minutes away bana. Sikujua kana napita hapa downtown, lakini tuone direction na kaaje. St. Cloud, Minnesota by the way. Sijui wasa gani waishi hapa hivi, lakini ni college town, iko north of Minneapolis, kama 2 hours drive hivi depending on how fast you drive. Hiyo bana. So nika tao tao pia ni kama nika ka college town hivi, kuna mabuilding, kuna kila kitu. Kuna rain asubuhi manzi, ilifaa tuanzie place ingine, lakini juu ya rain nasema tu bring hizi marocks kwanza, alafu by the time rain inaisha tutakuwa tushafika huko hivyo kama 10 hivi. Sasa ni 6:55 le mnaona kwa hii clock hapa, nimeweka GPS kwa hii ingine ndio at least nisipotee. Ndio kuna kakaa usiku bana, lakini juu ya mvua ni cloudy. Sasa shikashika ma brakes ni aje? Sipendi story ya shika ma brakes ovyo ovyo. Oh, kuna light pia hapa. Hapa ni switch line bana. Sijui kuna lights mob hivyo bana. Sasa nivuke niingie side nyingine. Kuna vile ina nikatia hii. Hii ni truck bana. Sema lights tanichelewesha night ngapi bana? Akia nani? Unajua approximately zanichelewesha juu ya lights. Tafuta hiyo place tena ni wapi? Inaitwa kaa tunangojea. Asi hapo. Shai copy. Hiyo place inaitwa Sauk Rapids. Ndio hiyo. Alafu naenda ni US Highway ama ni Minnesota Highway? Hata sijui. Tukaa hiyo. Lights zinanichelewesha ni aje? Makanga hivi bana, rain mazee na ka visibility inakuwa very poor. Hiyo maji inamwagika maze, lights ni ngapi akia nani? Chelewa kungoja ngoja lights ikiwaka bana. Ninge time mbaya sahii karibu 7 or so naenda job. Hii mwaka mazee mvua imenyesha ni aje El Nino. Sawa, tuangalie mahali naenda pia, nimalize na hii story. Inaitwa Highway 65, iko wapi? Truck Highway 65 northbound. Itakuwa hapa. Hapana, hapa.
Nimesahau inaitwaje hiyo place? Ham Lake. Maybe ni Ham Lake. Tuangalie. Ham Lake. Tuanzie hapa. Sawa, nishamaliza na hiyo story. Siko farther sana, ni vile hizi lights ni mingi bana. Nasema ni kama niko 9 minutes away. Hizi malights zimenichelewesha ni aje. Time mbaya naingia kama traffic ndio imeshika, so wanaenda watoka job. Na inamwagika bana. But hii ni mvua ya 2 hours hivi max. I think so. Property for sale. Minda. Ni mbele kidogo. 2 miles. Natuosha ni kama free car wash, truck wash. Sartell. Nakaribia ni hapa mbele tu. Na Mississippi River navuka hapa Mississippi River. Kila tao yoga iko next to river by the way, kama mjaijua. Ile kila tao unajua ile ya old school. Watu kunakaa karibu na the source of water. Kama kuna lake, kama kuna nini. Na kila mtu yuko hapa hivyo inakuwa poa hivyo. Sartell. Next left. Siendi Sartell, naenda Sauk Rapids. Mazizi malights mazizi na ni mada ni aje. Kuna Walmart huko. Nachelewa nikiona tu yani. Siku ni assume barabara ina lights. Sijui kuna barabara mbili mupitianga 10 lakini ina malights more pia. Nikawacha ni try place different leo. Kumbe pia ina malights more hivyo. Hata siku think hivyo, nifikiri inapita shorti. Lakini zimewaka green. Twende Mississippi River na kam sahi. Economy ya Minnesota basically ina run Mississippi River. The whole of America by the way. Kuanzia east, kuanzia nini Appalachian Mountain mpaka Rocky Mountains Colorado huko from PA katikati yote kuna ma tributaries Mississippi River. Kuna river mingi sana. Sasa hii place hiyo kuna good farming juu kuna water source everywhere. Sasa ni 7 inakagiza juu ya mvua. Ndio bridge ya Mississippi River, Bridge of Hope. Ndio hiyo river basi inavuka saa hii. Benton County, imeingia county ingine. Hii bridge iko juu ya river hapa. Nazinga na Sauk Rapids ama mbona inaendia vitu mbili bana. Acha niende tu straight. Sitaki story mob. Naendelea tu hii. Tajoin na 10. Light ingine tena haki ya nani? Iko green at least. Twendeni bana, twendeni. Twende zetu. Kamka asubuhi na ngoja throw up nini yangu ya meal bana. Shala sikia ubao sahi kidogo.
In a quarter mile, turn right onto 35th Street Northeast.
Bwana dereva ni call. Excuse us. Hello? Morning. Good, good. How about you? Yep. The front or the back? Oh man. Just can you go tap it a little bit? I have a bulb, but I don't know where it's at. I didn't even notice that.
Turn signal. Just go tap it a little bit. I think the bulb is getting old. It shakes when it's shaking. Yeah, I wish I got LED. All right. No, they sent me to a pit an hour away to get some rocks. So by the time I come back, then you can start. Just to save time. Yeah. Sometimes I do that. Like you're getting riprap from St. Cloud. Then by the time we come back, instead of just sitting and waiting, we bring the rocks back, we wait, and we get loaded and we continue. Yeah. Because I need those rocks anyway. No, it's Ham Lake. I think I'm on Ham Lake. Something Ham Lake. Yeah. No, that's too wet. I was gonna go to Maple Grove, but it's too wet. The rain will mess up the place. Yeah. So if it's a light, just keep tapping it because the filament could be loose. I didn't notice that. I wish I did. I could have. I have a bulb somewhere, maybe in my car somewhere. I'll replace it. All right. Simwashoa se bana. Gareo gaiva bana, kuna story imehappen tena. Funny exit hapa hivi, Benton Drive. Shafika anyway. Kwa sababu mazee digo inani throw off asubuhi. Nasikia ubao ni aje. Sasa hii ni 7. Kawaida mu kula breakfast kama 6 hivi asubuhi. Leo ni kula 5. So mwile shindani aje wapi ile dishi yetu ya kawaida. Mtu akispace out meals zangu 3 hours. In between na kunywa kunywa maji. Naona maji yangu nishaanza kuionja onja already, ndio hii hapa. Naonja onja kiasi. Najua ile inapita, naona imeshaanza kupita already. Itanyesha asubuhi, alafu iharibie job, alafu ipite. Kama kuna msee hapa atungojea sijui. Hopefully hakuna msee, but sometimes huwa na msee hapa. Kwani ocha ocha bana, unaweza buy shamba kama poa sana, shaba 8, lakini mimi sijui kama naweza ishi ocha. Musema kila saa napenda hiyo idea ya kuwa na big space, lakini logistics watoi waende chuo nini na katia kiasi. Mabeste yao ama takuwa lonely people in the neighborhood. Inakaa idea poa kuwa na kama hiyo hao inakaa poa, hao sasa build hao poa. Kuna mpaka shop. Kitu kaa hiyo una build hao na shop inakaa poa hiyo idea, lakini kwa huku ocha ocha bana sijui, si good idea vile. Mimi mtu mweusi, oh. Kaocha na kama ni unsafe kidogo kwa wasee weusi. Hizo lights zimenikatia ni aje? Shafika though, shafika. Nimeingilia north leo, barabara different. Ndio hapo take time before wasee wachomoke, lakini sawa tu. Kuja upange laini, uchukue empty weight. Pit yenyewe ndio hiyo, unaona mazee kuna kaa poa na hiyo mvua. Manyasi iko green ni aje? Mwaga na light bulb moja kwa truck inanisumbua, dump truck. Ina filament. Shake shake hivi inaharibika. So mu replace cars sijui nne a year. Si express sana, but hiyo story ni kama very poor design. Nikaiangalia nikasema inakaa poa, everything inakaa poa na sijui kwa nini. Angalia.
Amelodiwa nini? Nani huyu sasa? Au ni msawa hapa tu? Oh. Ako vitu zake hapa. So pits ndio hii, ile niko hapa last time kama nakumbuka. Niko huku hivi. Ilikaa na huku hivi south. Leo na trucks hauling. Na tumeongozea wengi hapa. Cheki laini bana. Laini mrefu ni aje. Kwa hivyo bana, Sauk Rapids. Helgeson Quarry. Nataka mtu ngoje hapa na kila mtu unaona. Tuko wengi kabisa, wengi wengi. Sasa sema ze, tamalizia vida hapa hivi. Mali lami inaishia hapa, hapa mwisho wa lami hapa. Bas. Ndio pit ingine, wacha ni save nini battery alafu na record kichomoka tukienda hiyo job ingine. Kuwa na siku njema, tutaonana baadaye. Like, share, subscribe kama hujadu hivyo already. Kama una swali yoyote comment down below. Contact zangu ziko kwa description section hii video. Utapata huko hivyo. Alafu ni text kwanza kwa WhatsApp, alafu unaweza piga simu tuongee baadaye ama vipi? Poa poa. Kuwa na siku njema. Mimi naanza wiki saa hii. Peace. I'm out.